Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena na kuelea katika kipindi ambacho bila shaka kimekuwa na tija kubwa kwa jamii, lakini jamii kubwa inazinduka kila kukicha kunako sala zima la Uwahabi, na watu kiukweli faida ni kubwa na wanazidi kutoa pongezi nyingi kabisa. Lakini kama ilivyotangulia katika kipindi kilichomalizika, tulitazama miongoni mwa Wahabi mkubwa ambaye yeye alizungumza kunako Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, tukaona kwamba akida hii ni akida ya Firauni na tukaieleza kwa ufasaha wa hali ya juu sana kabisa. Lakini pia amezuka miongoni pia mwa Wahabi ambaye anapatikana katika ardhi ya Tanga Lushoto, naye pia kaja akigongelea msumari kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, na tunaweka namba zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo katika arshi. Sasa sisi bwana, kama ilivyo kawaida, ni Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali tutakwenda kuipitia clip yake, na kisha palipo na nyundo patagongelewa nyundo, palipo na nyama pataongezewa nyama kweli kweli, mambo yako katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kabla yote hayo, tutakwenda kutoa salamu na kisha tutakwenda kutazama clip hiyo ili tupate pakutia nyama, pakugonga msumari, ubao ujiandae. Muda huu ni salamu. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa la kuendelea kufanya uchambuzi na kuitanabaisha jamii kunako genge hili la Kiwahabi. Tunaye mmoja katika Wahabi anayepatikana katika ardhi ya Tanga Lushoto. Amekuja anajiita Abu, anajiita na jina lake fulani hivi. Kwa hivyo sisi tutakwenda naye pole pole kwa sababu yeye amekuja kwa nidhamu na adabu, nasi pia kama kawaida tutakupokea kwa namna kadiri unavyokuja. Kwa kuwa umekuja na adabu na nidhamu, unaongea vizuri kwa utulivu, nasi pia tutakwenda sambamba na vile namna ulivyokuja. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah.
Akapita langu bwana, nikutana na moja ya klipu ambayo Wahabi huyu anajaribu kuradi kunako klipu ambayo tulizungumzia sala la Wahabi yule akizungumzia Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hivyo kutokana na ile aya ambayo kwa kile akielezea Firauni namna kwenda kumuona Mungu wa Musa. Sasa baadaye akaja akaongelea msumari kwamba ni kweli Mungu yuko, anakiri kwamba Mungu yuko mbinguni.
Anakiri Mungu yupo mbinguni.
Lakini yake na mbali zaidi akazungumzia pia katika arshi.
Arshi.
Sasa mimi ningependa kwanza tumsikilize, la kisha baada ya kumsikiliza halafu palipo na msumari ugonge msumari, lakini pia palipo na nyama basi utie nyama.
Sah. Sah.
Lakini awali yote watu walipaswa kujua kitu ambacho tulichokitangulia nacho ambacho hiki kimemfanya kuja kuzungumza mazungumzo haya. Clip yenyewe ambayo aliyofanya kusema haya ni hapa.
إن فرعون كان أفقه منك. فرعون يقول: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى. الصرح المكان المرتفع، أصعد عليك السلم يوصلني إلى السماوات. يعني هذه الآية استدلوا بها على أن الله في السماء.
Nadhani tumeisikia.
Tayib.
Sasa baada ya kusikia clip yake tumsikize yeye sasa anasemaje.
Sah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, leo tumekutana tena kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumemsikia mmoja katika masufi wa Tanzania. Sufi huyu twamsikia sana, yani katika masufi tunasema waliokubuhu, basi ni huyu bwana. Leo amekuja na mada nyingine mpya, mada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo bila ya sehemu, maujudun bila makani, yupo bila ya sehemu. Kuna dalili hapo na kuna maelezo hapo ameyatoa, ikiwemo kisa cha Firauni alipomwambia Haman, nijengee mnara ili niweze kufika kule mbinguni, niende nikamchungulie Mungu wa Musa. Sasa twende tukamsikie hoja anavyozijenga na namna sisi tutakavyoitetea aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Majibu yetu.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa sababu nimemsikiliza huyu ndugu yetu wa Kiwahabi. Yeye kasema kuna sufi mkubwa sana huko yani Tanzania, ambaye ni huyu hapa, akinikusudia mimi. Anasema twende tukamsikilize hoja zake, namna jinsi ambavyo alivyoweka hoja zake, alafu na sisi tuje tuthibitishe aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa maana akiwa anakusudia ya kwamba aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni hiyo ya madai ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo Ye sasa kachanganya pia.
mbinguni.
Ye kazungumzia arshi, wakati kipindi chetu sisi kilikuwa kinazungumzia mbingu. Ingawa pia maelezo hayo hayo ya arshi nayo kaeleza vya hovyo hovyo vile vile, lakini sisi tutadili pale katika mada yetu kwanza kabla ya kuhama kuelekea katika mada nyingine katika hali za namna hiyo. Sisi tunaamini na tunajua arshi na mbingu ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa na hii ndiyo tatizo la mawahabi. Mawahabi wana tatizo la kutosikiliza vizuri anachokiongea mtu na alichomaanisha. Hili ni tatizo lao. Takriban mawahabi wote dunia nzima wana tatizo hili. Wewe utaongelea kitumbua, yeye anakuletea maandazi. Ndivyo walivyo. Sasa sisi tunazungumzia mbingu, yeye anakuja anatuletea arshi. Wapi na wapi haya mambo? Ndo kawaida ya mawahabi. Lakini mimi ni msifu tu kwa kitu kimoja ndugu yetu huyu. Wallahi katika watu ambao nimewasikia wanaongea vizuri, kwa maana kwa lugha nzuri, bila matusi, bila kejeli, bila mbwembwe, huyu bwana mashallah kaongea vizuri sana, hana kelele, hana mbwembwe, hana matusi. Ni mtu kaongea katika kipande hicho. Tunamsifia na tunasema hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu sisi pia tutaongea na wewe kwa kadiri ya namna ulivyokuja. Sasa hebu twende sambamba tusikilize vizuri zile hoja ambazo sisi tumezileta na tukasema ya kwamba yoyote yule ambaye anaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhana yupo mbinguni, hizo ni akida za Firauna. Na wala hakuna yoyote katika ahli sunnati wal jamaa anaitakidi itikadi za namna hii. Na kwa kuwa mwenyewe huyu ndugu yetu yeye alisema ataleta ushahidi mrefu, ndio tunausubiri huo mrefu sasa, tuje tuwaonyeshe watu ufahamu wa ndugu zetu hawa ni mdogo sana. Shida sio kusoma aya, shida sio hadithi, shida sio kuswihi kwa hadithi imeswihi au haijaswihi, sio tatizo hilo. Shida ya hawa watu ni hiyo aya au hiyo hadithi, nyinyi mmeielewaje? Hapo ndo kwenye tatizo kubwa la mawahabi, sio kwenye hadithi kwamba imeswihi au haijaswihi, au kwenye aya au kwenye, sio hivyo, sio shida hiyo.
kwenye kazi kubwa,
Shida ni je, mmeielewaje? Hilo ndo tatizo kubwa la mawahabi. Twende sambamba sasa inshallah, alafu tuone mambo jinsi yalivyo. Twende hapo
yetu katika shubuha hii ya kwanza. Turejee katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqala fir'aunu ya Hamanu, Firauni akamwambia Haman, ibni li sarhan, naomba unijengee mnara, la'alli ablughu al-asbaba, huenda mimi nikafika katika zile njia, asbaba samawati, zile njia za kufika katika mbingu, fa attali'a ila ilahi Musa, ili nikamtazame Mungu wa Musa. Wa inni, na kwa hakika mimi, Firauni huyo asema, wa inni, na kwa hakika mimi, la adhunnuhu kadhiba, nadhani huyu Musa ni muongo.
Firauni alipoyasema haya maneno ni kwa mujibu wa itikadi ya Musa, kwa sababu Musa alikuwa anaamini kuwa Allah yupo juu. Ndio maana Firauni
Haya, unaona sasa hatari inapoanzia. Ndugu yetu kaeleza kwa ufasaha kwamba namna jinsi ambavyo alivyokuwa Firauni, Firauni ambaye bila shaka yeye alidhani na akadai kama jinsi ambavyo vile vile anavyodai nani Wahabi huyu, ya kwamba Mungu wa Musa yupo mbinguni. Ndio dhana hiyo hiyo ambayo alikuwa nayo nani? Firauni. Kwa hali hiyo ndugu yetu huyo anakuja kututhibitishia ile dhana ya Firauni ya kudhania kwamba Mungu yupo wapi? Juu mbinguni. Lakini kadhalika kwa kuhisi Nabii Musa ndio ana akida hiyo, basi akadhani hivyo, basi kadhalika hii ndio akida iliyompelekea Firauni kuwa ni katika watu waliopotoka katika hali za namna hiyo. Nabii Musa alikuwa itakidi kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Hakuna aya hiyo, hakuna. Na nasubiri iletwe kwa sababu tumeambiwa italetwa hapa, yani shahidi wa kutosha kabisa, mrefu kabisa.
Ni
Ndio nasubiri ziletwe hizo aya, alafu muone mafahimu za hizo aya, mafuhumu wanavyozifahamu hawa mawahabi tofauti kabisa na namna ambavyo zinavyokusudiwa katika hali za namna hiyo.
Zinavyo.
Ndio nasubiri ziletwe, sitaki kuzileta mimi, nasubiri azilete, alafu nije nikuonyesheni mafuhumu za hawa mawahabi katika hizo aya na haya wanayoyasema moja kwa moja, utaona hakuna tofauti baina yao katika ufahamu wa hizo aya na baina ya ule ufahamu wa Firauni alivyomfahamu Nabii Musa katika hali za namna hiyo. Na aliposema inni la adhunnuhu, mimi ninamdhania huyo Musa ya kwamba ni muongo. Ninamdhania Musa ya kwamba ni muongo. Haya ni maneno ya nani?
Ya Firaun.
Ya Firauni, sio maneno ya Musa.
Musa.
Ieleweke vizuri, anamdhania huyo Musa ni muongo. Ndio maana anatengeneza sar'a kukwenda wapi?
Kwenda mbinguni.
Mbinguni. Hayo ni maneno ya nani?
Ya Firaun.
Ni maneno ya Firauna. Ndio anasema maneno hayo katika hali za namna hiyo. Twende sambamba, alafu tuweke nondo hapa angalau kwa uchache insha Allah.
akataka kudhihirisha uongo wa Musa. Kwa hiyo hizi ni moja katika aya zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake.
Haya, kwanza hapa tunaona huyu jamaa ndugu yetu huyu haelewi sisi tunachozungumza ni nini, kwa sababu hapo Firauni alikuwa hazungumzii arshi ya Mungu. Firauni alikuwa anazungumzia mbingu. Anakuja ndugu yetu Wahabi anaeleza arshi wapi na wapi. Yani leo huyu bwana huyu katupa somo jipya, kwa maana arshi ndio mbingu na mbingu ndio arshi.
Na mbingu ndio arshi yenyewe.
Si somo jipya hili?
Somo jipya.
Vichekesho kabisa hivi. Kwa hiyo ndugu zetu, mimi niwaombe tu kitu kimoja kabla ya kuendelea. Wawe na tabia ya kusikiliza kinachozungumzwa ni nini. Wasiwe na tabia ya kukurupuka. Sikiliza kwanza kinachozungumzwa ni kitu gani. Sisi tunazungumzia mbingu, wewe unatuletea arshi. Wapi na wapi? Na ingawa maelezo yenyewe ya arshi vile vile kaya tobanga tobanga vile vile, lakini sisi tutabaki katika topic yetu kwanza ya mbingu, alafu baadaye ndipo tutakuja kuhama kwenda huko kwenye arshi. Je, Mungu yupo kwenye arshi? Ndio maneno ambayo tutakwenda kuyatazama katika hali za namna hiyo. Eti aya hizi zile zile za Firauna ambapo mwisho akasema namdhania Musa ni mwongo, yeye anasema ndio aya zinazothibitisha Mwenyezi Mungu yupo katika arshi.
Thibitisha.
Aya hizo zinazungumzia arshi hizo?
Hapana.
Kwa hiyo shida ya ndugu zetu sio aya, sio hadithi, shida ya ndugu zetu ni ufahamu katika hali za namna hiyo.
Wala sio hadithi.
Cha ajabu anasema ni jambo jepesi kabisa hili. Sasa hebu angalia. Twende sambamba.
Sababu ingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayupo juu na ingekuwa Musa haamini kuwa Allah yupo juu, basi Firauni asingetaka kuthibitisha uongo wa Musa, kwa sababu tunaposema uongo ni kinyume cha uhakika, ni pale mtu anapokuja na habari.
Habari ile ukisema ni uongo, maanake kuna ukweli wake. Ndio maana Firauni akasema mimi nasema na nadhania kuwa Musa ni muongo. Sasa ili tuonyeshe uongo wake, subiri tutengeneze mnara, twende katika mbingu tukaone, tukamuone huyo Mungu wa Musa.
Haya, kasahau kule alitamka arshi. Hapa anakuja anasema Musa nani, Firauni anasema tujenge mnara tuende katika Yeye huyu Wahabi hapo kasema kumbe Firauni alikuwa anazungumzia mbingu.
mbingu.
Yeye anakuja yeye anasema Mungu yupo kwenye arshi. Sasa jamani, hivi kweli? Haya, twende sambamba.
Ndio maana akasema fa attali'a ila ilahi Musa, ili nikamchungulie yule Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, kwa sababu mimi nadhani Musa ni mwongo. Yani wewe msikilizaji,
Yani ukitazama hapa utapata kubaini sasa hawa jamaa wana shida sana ya kukurupuka hui. Wana shida sana ya kukurupuka. Firauni yeye anataka kujengewa mnara, aende wapi? Mbinguni, akamuone Mungu wa nani?
Wa Musa.
Wa Musa. Kisha anasema mimi namdhania Musa ni muongo katika hali za namna hiyo. Haya ni maneno ya Farao, anasema maneno haya. Sasa kwa mazingira haya, mtu mwenye akida na itikadi ya kwamba Mungu anakaa mbinguni ni akida ya Firauni, kwa sababu hakuna aya iliyoeleza kwamba Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni. Aya ya Nabii Musa, hakuna aya inayosema hivyo, na nasubiri iletwe, kwa sababu hizo aya ambazo zinazovurugwa vurugwa na kukorogwa korogwa nazifahamu vizuri, ndio nasubiri wazisome wao, ili nije nikuonyesheni uozo wa hawa watu katika ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende sambamba, maana sioni makubwa zaidi, naona tu ni mambo ya kusummarize tu.
Msikilizaji, ukisoma hii aya na tafsiri yake unaelewa nini hapo? Kuna vitu vingine hatuna haja tupekue vitabu sana, inatosha mtu kufanya tafakur. Dalili hii ambayo ameitoa, aamintum man fi sama, hivi mnajiaminisha na yule aliyekuwa katika mbingu. Yeye hapo ameuliza swali akasema, wakati gani Allah anakuwa katika mbingu na wakati gani Allah anakuwa katika arshi? Kwa uelewa wake yeye ameelewa kuwa fi ya hapo ina maana ya ndani.
Haya, jambo la kwanza la msingi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Naam.
Jamaa ananitengenezea ufahamu, uelewa, ananilisha matango.
anakulisha,
Eti kwa uelewa wake jamaa ameelewa hiyo fia hapo ni fia ndani. Kakwambia nani maneno hayo? Mwenyewe nipo hai mzee. Kakwambia nani maneno hayo kwamba fia hapo ni fia ndani? Kakwambia nani maneno hayo? Aya, twende sambamba, msikilize sasa hiyo fi jinsi alivyoieleza, alafu nije nikuonyesheni kitu ambacho nyote mtaelewa kwa ufasaha insha Allah.
Ndio maana akauliza hilo swali kuwa wakati gani Allah anakuwa katika arshi, wakati gani Allah anakuwa katika mbingu. Sisi majibu yetu ni mafupi tu. Aya inayosema Arrahmanu ala al-arshi stawa, mwingi wa rehma juu ya arshi yake amestawi, haipingani na aya hii aamintum man fi sama, kwa sababu fi miongoni mwa maana za fi ni ala, yani kuna muda fi inakuja kwa maana ya ala na kuna muda fi inakuja kwa maana ya ndani. Mfano, fi inapokuja katika maana ya ndani, ninaposema dakhaltu fil masjid, manake nimeingia ndani ya msikiti. Lakini kuna muda fi ina maana ya juu, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul siru fil ardi, tembeeni juu ya ardhi, sio ndani ya ardhi, kwa sababu hakuna mtu anayetembea ndani ya ardhi. Lakini si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala asema famshu fi manakibiha, tembeeni juu ya pande zake ardhi, fi manakibiha, sio ndani. Pia Firauni aliwaambia wafuasi wake amantum lahu qabla an adhana lakum, akawaambia la usallibannakum fi judhu'i nakhli, Nitawasulubu fi, juu, sio ndani. Fi judhui, manake juu ya vigogo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema aamintu.
Taib. Nafikiri sasa ndugu zangu mmemsikia ndugu yetu anajitahidi tahidi kutaka kupopotoa ili kutetea akida ya kifirauni kuwa ndio akida ya mawahabi.
Yaani kwa mujibu wake yeye kwamba anatetea akida ya Sunnatul Jamaa ambao jamaa yenyewe ipo kwa Firauni.
Ni hatari kabisa. Sasa katika hali ya namna hii ndugu zangu, nataka tuende vizuri hapa. Jambo la kwanza, huyu bwana kanitengenezea mimi fikra ya kwamba hii fi alikusudia kwa maana ndani, kanitengenezea mimi fikra, alafu anaanza kutembea katika fikra alizonitengenezea mimi kuzitolea majibu fikra za kwake mwenyewe. Ndivyo alivyo mawahabi duniani. Tazameni hapa, amenitengenezea fikra mimi, alafu hizo fikra kaziweka yeye, kazijalia kuwa ndio za kwangu. Alafu katika fikra hizo sasa anaanza kuzitolea mishipa ya shingo akizinasibisha kwangu. Haya ndio matatizo ya ndugu zetu hawa, wana shida hiyo sana sana. Sasa mimi nataka nipite hapo katika hayo maneno jinsi alivyosema. Mimi nimwambie tu ili neno fi lina maana nyingi sana. Na hata hiyo maana ya isti'la, maana ya juu, lazima hii fi inapokuwa katika maana ya juu inakuwa ni mulasaka, kwa maana inaambatana na kinachoelezwa. Kwa hiyo ukisema fi kwa maana man fi samaa, ukasema kwa maana hiyo fi kwa maana ya isti'la, maana yake ni istilai almulasaka, ni istila ambayo inaambatana na kitu husika. Ndio maana mifano yote aliyoitoa mpaka akazungumzia nitakusulubuni katika vigogo vile vya mitende, juu ya vigogo vya mitende, haina maana kwamba kigogo hichi hapa sasa mtu anasulubiwa huku juu, kakaa huku juu. Ni lazima awe ameambatana na kigogo chenyewe, ndio anaitwa juu ya kigogo, mulasaka, hali ya kuwa ameambatana nayo katika hali za namna hiyo. Sasa unatuambiaje kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, mulasaka bisama, kaambatana na mbingu? Si mambo ya ajabu haya jamani. Sasa sikiliza, katika hali za namna hiyo, hawa ndugu zetu shida yao ni maarifa madogo ya lugha na ufahamu ni mdogo. Tatizo sio kusoma aya, tatizo sio kusoma hadithi, tatizo sio kuswihi kwa hadithi, tatizo wanazielewaje hadithi za Bwana Mtume? Hilo ndio swali. Wanazielewaje aya? Hilo ndio swali la msingi. Hizo fi ambazo alizozieleza zimegawanywa katika makundi kadhaa. Takriban zipo 21 na mimi nitapita kwa haraka haraka. Kuna fi ambayo ina maana ya adharfiyatu zamaniya, ina maana ya dharfiyatu zamania au almakania. Inawezekana fi ikafanya kazi ya kuleta dharfu ya zaman, kwa maana ikawa inajulisha muda, na kuna wakati fi inaweza ikaja ikawa ni dharfu inajulisha sehemu katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, mtu anaweza ukasema sharibtu fil kuzi, hii ni adharfiyati azamania, yani sharibtu fil kuzi wa sirtu fil laili, sawa? Nimekunywa lakini na nimekwenda. Tunaposema sirtu fil laili, hii inaitwa adharfiyatu azamania, na tunaposema sharibtu fil kuzi, hii inakuwa ni adharfiyatu almakania katika hali za namna hiyo. Sasa hiyo ni ya kwanza, lakini wakati fulani inaweza ikawa katika hali ikawa almajazia, kwa sababu inaweza kuwa dharfiyatu almakaniyatu alhaqiqiya, lakini kuna wakati inaweza ikawa adharfiyatu almakaniyatu almajazia katika hali za namna hiyo. Sasa haya ndiyo majambo jinsi yalivyo katika hizo fi, lakini kuna wakati fi inaweza ikaja kwa maana asababiyatu wat-ta'lil, asababiyatu wat-ta'lilu, kwa maana inafanya kazi ya sababu katika hali za namna hiyo. Mfano unaweza kusema dakhalat imra'atu annara fi hiratin, kuna mwanamke aliingia motoni kwa sababu fi hiratin, kwa sababu ya paka. Fi hiratin, kwa sababu ya Paka.
Paka
Wakati huo fi inafanya kazi ni harfu jarri lisababiyati wa ta'lil, inafanya kazi ya sababu iliyosababisha huyo mwanamke kuingia motoni katika hali za namna hiyo.
motoni.
Hizo ni aina za fi, na kwenda kwa haraka haraka. Lakini kadhalika inawezekana ikaja pia almusahaba bimaana maa. Inawezekana ikaja fi kwa maana ya musahaba, yani kusuhubiana kwa pamoja, kwa maana ya maa, kwa maana ya pamoja. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. Hii fi hapa inafanya kazi ya musahaba bi maana maa, inafanya kazi ya kusuhubiana kwa maana ya pamoja katika hali za namna hiyo.
Pamoja.
Lakini kadhalika fi inaweza ikafanya kazi ya al-isti'la kwa maana juu pamoja na nini? Al-isti'la kwa maana kuwa juu katika hali ya namna hiyo. Na juu inapozungumziwa maana yake nini? Al-mulasaqa, isti'la'ul mulasaqa, yani kuwa juu kwa kuambatana katika hali za namna hiyo. Ndivyo jinsi inavyokuwa katika mazingira kama haya. Ndio mfano la usallibannakum fi judhu'in nakhli, nitawasulubu kwa kuambatanisha juu ya vigogo vya mitende. Ndivyo inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukisema hii fi ni istilai katika aya hii, amintum man fi samaa, ni sawa umemfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mulasaqan bisamaa, ameambatana na mbingu katika hali za namna hiyo. Huyo Mungu gani anaweza kuwa Mungu wa namna hiyo?
Hayupo.
Mungu aliyoambatana hivi na mbingu? Kwa sababu wewe unasema ndani kwamba hawezi kuwa ndani. Okay, yuko juu. Juu hii ni mulasaka. Mulasaka ameambatana na mbingu. Wao umetoa wapi haya maneno ya hali ya namna hii?
Na kama kambatana na wingu, kambatana na mbingu ipi sasa? Na moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ipi sasa?
Tatizo hilo. Hilo tatizo la pili hilo sasa. Huu ni mtihani mkubwa Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Ndio maana mimi nasema ndugu zangu hawa mawahabi, shida yao sio kusoma aya, shida yao sio kusoma hadithi, shida yao ni mafuhumu na uelewa katika aya na hadithi. Ndio tatizo lao sugu mawahabi wote duniani, kuanzia aliyowaasisia Wahabi mpaka Wahabi wa mwisho. Tatizo lao ni hilo tu, sio kusoma aya au kusoma hadithi au kusoma maneno ya wanavyoni.
Wala sio tatizo.
Wanasoma sana, shida ni kwenye kuelewa. Wanaelewa hawa kweli? Sasa ndugu yetu huyu, mimi nimwambie tu, unapoizungumza hiyo ni isti'la, maana yake ni isti'la'u almulasaqa, kwa maana ni isti'la ambayo inasababisha kuna kuambatana katika, yani Mungu kaambatana na mbingu, si tatizo kubwa hilo?
Mulasa. Uambatana. Tatizo kubwa sana. Na hapa shekhe pia nitanabaisha vizuri watu waweze kuelewa. Kwanza yeye alimtengenezea fikra na akachukua zile fikra akazifanya kama ndio kazungumza Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini pia sasa shekhe mwenyewe anakuja sasa kuzungumza, bwana, uwezo fikra kutengeneza sizo zangu mimi ni hizi, kwamba ukifanya hivyo ni tatizo, nazidi kujichanganya.
Si sahihi, si sahihi. Tena ndo wanazidi kujichanganya, kujikoroga zaidi.
Kwa hivyo ni tatizo kubwa jamani, tuzindukeni, haya mambo ni hatari sana.
Haya, namalizia hapa kwa maana kuna hiyo fi kwa maana ya ila. Faruddu aidihim fi afwahihim, wakarejesha mikono yao katika vinywa vyao. Hii inaitwa nini? Ni fi bi maana ila.
Ila
Kuna almuqayasa, kuna fi inaweza ikaja kwa maana ya muqayas, kwa maana ya vipimo, kwa kupimia katika kitu kingine katika hali za namna hiyo.
kingine
Fama mata'u lhayati dunya fil akhirati illa qalil. Kwa hiyo hazikuwa starehe za dunia fil akhirah, sawa, zikawa zina kipimo cha starehe bora kuliko wapi?
Ahera
Sasa fi inafanya kazi almuqayasa kwa ajili ya kutengeneza qiyas, vipimo baina ya kitu hiki na kitu hiki katika hali za namna hiyo. Wewe unakuja unatueleza vitu gani ndugu yangu? Na kuna fi at-tab'idiyya inafanya kazi ya baadhi, yani baadhi tu, inaonyesha kwamba hii ni baadhi. Na kuna fi litawid kwa ajili ya kufanya audhi, lakini kuna fi mulasaqa lilbai au liiltisaqi lba. Kuna fi ambayo yeye kazi yake inafanya kama unavyoiona be, kwa maana fi ikawa kama vile ba vile vile katika hali za namna hiyo. Sasa hapa lazima tuwe makini ndugu zangu. Ndugu yetu huyu aliposema ya kwamba ile fise amintum man fi samaa, akasema hakuna mtu anayetembea juu ya Chini ya ardhi.
Chini ya ardhi.
Kwanza huu ni uongo. Wapo watu wengi wanatembea chini ya ardhi, wengi wapo wanatembea humo ndani ya ardhi, wengi tu, wengi wanatembea ndani ya ardhi.
Wengi sana
Kuna watu wako kwenye katika migodi huko, wanatembea wapi wale?
ndani ya ardhi.
Ndani ya ardhi. Kwa hiyo tunaposema aamintum man fi samaa, ukasema hii fi ni istila, maana yake itakuwa ni istilaul mulasaqa, ni istila ya kuambatana. Mifano yote ambayo aliyotoa ni mifano ya mulasaqa, ya kuambatana.
Inayoambatana.
Ukisema anayetembea juu ya ardhi anakuwa hewani, anaambatanishwa baina yake na yeye na ardhi.
Hapana, anaambatanishwa baina yake yeye na ardhi.
Ndio inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Kunatembea katika aktari al-ardhi, anatembeaje? Ni lazima uambatane mulasaqa katika hali za namna hiyo. Lakini ikiwa wanasulubiwa juu ya vigogo vya mtende, lazima wa mulasaqa, wawe wameambatana katika kile kigogo chenyewe cha mtende. Ndivyo inavyokuwa katika hali za namna hii. Wewe unasema maneno gani ndugu yangu haya? Kwa hiyo dhana za kusema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ni dhana za kifirauni, na hii sio akida ya ahli sunnati wal jamaa. Hii ni akida chafu kabisa kabisa. Wala ahlu sunnati wal jamaa hawaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, hayupo kabisa.
Uko mbinguni.
Hizi ni akida za Kikristo na mfano wao ndo wanaitakidi katika hali za namna. Tunasubiria hizo aya na hizo hadithi, alafu tuje nikuonyesheni uelewa mbovu wa hawa watu. Twende sambamba.
Amintum man fi sama, maana yake hivi mnajiaminisha na yule aliyekuwa juu ya mbingu. Na ndio maana Alimamu Tahawi mwenye kitabu chake Aqidatu Tahawiya anasema la tahawihi ljiha, Allah hayupo ndani ya kitu, Allah yupo juu ya kitu. Allah subhanahu wa ta'ala
Haya, sikiliza maneno yake. Eti Allah hayuko ndani ya kitu, ila Allah yupo juu ya kitu. Yani mauzauza. Yani mfano kama vile mimi hapa nimekaa hapa katika kiti changu. Hapa niko juu ya kiti.
Kiti.
Manake ndo Allah na yeye yuko hivyo juu ya vitu. Hata hii meza yetu hapa Allah yuko juu ya meza.
Juu ya meza.
Si mauzauza haya jamani.
Ni hatari sana.
Ndo akida sawa sawa kweli. Subhanallah.
Alafu shekhe, katika hili neno juu, sijui tu ya tafsiri vipi, kwa sababu kuna wakati mwingine tunasema inaweza ikaja ripoti imetoka kiongozi wa juu, huyu ambaye anayetoa ripoti kuwafikishia waliotakiwa kufikishiwa, anasema bwana, kiongozi wetu wa juu, yaani kauli hizi zimetoka juu.
Sah. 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 Tutafika huko. Sah.
Sasa juu ndio kwa Mungu mwenyewe,
Ndio tunasubiri hizo aya, kwa sababu hizo aya zinazoletwa mrengo wake ni huo.
ala
Wao wanashindwa kuzielewa hizi aya zinakusudia nini. Ndio tunasubiri hizo ziletwe kwanza.
ili zije kwa wingi hizo.
Sahihi, ili zije kwa wingi, alafu tuanze kukopotoa watu waone ladha ya mambo jinsi yanavyokuwa.
kama alivyosema Arrahmanu ala al-arshi stawa. Kwa hiyo haya ndiyo majibu mafupi, na kuna majibu marefu pia, ukiyataka utayapata.
Haya, tunasubiri majibu marefu. Sisi tunaongelea mbingu, yeye anasema Arrahmanu ala al-arshi stawa, anaelezea arshi.
Arshi stawa. Arshi.
Yaani nilichojifunza kwa ndugu yetu huyu, hajui arshi ni kitu gani wala mbingu ni kitu gani.
Nini? Ni kitu
Vyote kavifanya kuwa ni kitu hiki kimoja.
kimoja.
Ingawa pia maelezo yenyewe ya arshi bado yana shida vile vile, yana mkanganyiko wa hovyo kabisa. Inshallah, hebu twende tena, twende vizuri tumalize hiyo clip.
Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam aliposema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi ninakwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Swali ambalo ameuliza Ibrahim aliposema nakwenda kwa Mola wangu, alikuwa anakwenda Palestina. Je, kule Palestina ndio kwa Mungu kule? Ndugu zangu, tuelewe kitu kimoja. Matumizi ya lugha hayakanushi uhakika wa kitu. Mfano leo mtu akisema mimi nimetubia kwa Mola wangu, au bwana mimi nimeamua kumrejea Mola wangu, hili linaeleweka katika matumizi ya lugha. Kwa hiyo mtu anaposema mimi nimemrejea Mola wangu, hii haikanushi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arishi yake.
Sah, ndugu yangu huyu kaeleza kwa ufasaha kabisa. Kumbe kasahau kuwa Mungu yuko mbinguni.
Ala.
Na kumbe anajua sasa, kumbe kuna wakati matumizi ya lugha linaweza likaja neno likawa halikusudiwi Maana ya dhahiri. Kumbe anajua sasa hilo. Kama amelijua pale aliposema Nabii Ibrahim, mimi ninakwenda kwa Mola wangu, anatoka Iraki anakwenda Palestina, anasema mimi nakwenda kwa Mola wangu.
Anakwenda Palestina.
Yeye akabaini kuwa ile kwa Mola wangu anayekusudia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu katika matendo, sio kuwa pale ndipo anapokaa Mwenyezi Mungu. Vipi akubali huku kuwa Mungu ndo anakaa mbinguni na kule kwa Ibrahimu akatae kwamba hakukusudiwa Mungu pale katika hali za namna hiyo? Ndio nasema hawa watu ndugu zangu hawa shida ni uelewa tu.
Shida sio aya, sio hadithi, uelewa tu.
Kwa hiyo na sisi tunachokifanya ni kuwafahamisha watu katika uelewa. Basi ndio kitu ambacho tunachokifanya. Aya ndio hizo hizo, hadithi ndio hizo hizo, lakini wamezielewaje hawa watu katika hali za namna hii?
Ndio hizo hizo.
Sio kasema hapo Ibrahim, mimi naenda kwa Mungu, lakini kwa Mungu kwenyewe wapi?
Ni hatari. Naeka Palestina
Palestina. Na huyu anatuambia Mungu yupo mbinguni. Na mimi nilipouliza ili swali sikusema kwamba pale ndio kwa, nilisema ile ndiyo mbingu. Kwa sababu nyewe mnasema Mungu yuko mbinguni. Na Ibrahim anasema mimi nakwenda kwa Mungu. Kwa Mungu kwenyewe anapokwenda Palestina. Swali, pale Palestina ni mbinguni? Nyinyi mnasema Mungu anakaa mbinguni. Sasa kwa mujibu anakuja anasema matumizi ya lugha. Ala, kumbe unajua kuna matumizi ya lugha. Kwa nini hapa kuwe kuna matumizi ya lugha na kule matumizi ya lugha yasitumike?
matumizi ya lugha kule lugha
Unaona kama ni shida.
ni hatari sana.
Naam.
Tuendelee kumsikiliza.
Tafuta hoja nyingine. Anasema yoyote mwenye kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake, basi huyo itikadi yake ni sawa na itikadi ya Firaun. Hii ni kufuru ya wazi,
Kwanza usitaki kutumezesha maneno ndugu yangu. Sisi hatujasema yoyote ambaye anaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi yake, hatujasema maneno. Sisi tumesema anaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni, basi akida yake mtu huyo na akida ya Firauni baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja.
Sasa anatumezesha kwamba aliyo katika arshi, pamoja na kwamba haya maneno ya aliyo katika arshi na yenyewe ana shida vile vile.
Maneno
Tutakuja kuyafafanua wakati wa kuizungumza hiyo arshi.
arshi yenyewe,
Sisi hapa bado tupo katika mbingu.
mbingu.
Niwahusie tu ndugu zangu, mwe mna tabia ya kusikiliza vizuri. Na ndio maana mara nyingi sana mimi huwa nawaambia watu, mkimwona Wahabi yoyote yule duniani anakuletea hoja ya aina yoyote, usikurupuke. Kwanza zifuatilie vizuri zile hoja zake. Wana tabia ya kuchomeka vitu mahala pasipo, tabia hiyo wanayo sana. Lakini kadhalika wana tabia kuwaviringa watu, kuwatoa katika lengo, kuwahamishia katika kitu kingine. Ndicho anachokifanya huyu ndugu yetu huyu. Eti yoyote anaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika arshi, huyo ana akida ya Firaun. Nani kakwambia maneno haya? Sisi tumesema anayeitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, basi huyo bila shaka akida yake na ya Firauni baba mmoja mama mmoja katika hali za namna hiyo, kwa sababu arshi ni kitu kingine, mbingu ni kitu kingine katika hali za namna hiyo.
Mbinguni.
Kwa hiyo twende sambamba tumalize hapo katika hali za namna hiyo.
ni kufuru ya wazi. Dalili zipo ndani ya Qur'an zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, mwingi wa rehma juu ya arshi yake amestawi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya zingine, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, ilaihi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yas'adu al-kalimu at-tayyibu, maneno mazuri yanakwenda kwake, wal-amalu salihu yarfa'u, na yale matendo mazuri Allah huyanyanyua. Sasa hii inaonyesha Allah yuko wapi? Allah yupo juu.
Subhanallah, subhanallah. Ndio maana siku zote tunasema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, shida ya hawa watu ni uelewa na ufahamu na lugha zao ni ndogo sana.
Yallah,
Nitakuja kuichambua hii kanuni hapa. Hii kanuni ya haya maneno nitakuja kuichambua kwa ufasaha wa hali ya juu. Sitaki tu hii clip iwe ndefu sana.
ndefu sana.
Ni kwamba unaposema ya kwamba kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna panda maneno mazuri, Kwake nani?
Mazuri.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Hivi mathalan, yani mimi niwe nina sehemu nimeandaa ofisi na nikasema malipo yani fedha zangu zote zipelekeni pale ofisini. Maana yake mimi ndo nitakuwa nimekaa pale ofisini, ndo kwangu pale.
Hapana.
Tunaposema kwake anapanda matendo mazuri, maana yake ni maana yake halisi kabisa, yani hayo matendo ni milki yake Mwenyezi Mungu. Hapo mahala alipopateua ni milki yake Mwenyezi Mungu, lakini kila kitu kipo katika milki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Miliki yake Mwenyezi.
Ndio maana tunasema kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina maana kwake, maana yake ndipo anapokaa yeye Mungu. Matumizi ya lugha mwenyewe umesema matumizi ya lugha, alafu wapo hapo tena unakuja kusahau kama kuna maneno ya matumizi ya lugha.
Nasahau.
Ndugu yangu, hebu kuweni makini nyinyi mawahabi. Hizi akida ni akida mbaya, alafu mnazichomeka kwamba ndio akida ya ahli sunnati wal jamaa. Si kweli. Hakuna akida ya ahli sunnati wal jamaa wanaweza kuwa na akida za hali ya namna hii. Si kweli kabisa.
Yani shekhe ni hatari sana kwa sababu unajaribu.
Mimi nataka nimueleze kwanza kitu kimoja. Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kuna mambo ya maajabu sana.
Yalla.
Hapo aliposema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo juu. Kwa nini? Kwa sababu kwake kuna panda yaliyo mazuri mazuri. Ni mauzauza kabisa na ni maajabu ya hali ya juu kabisa katika hali za namna hiyo.
Hatari sana.
Haya, kwani ukisikia bana mimi niko juu sana, maana yake niko juu ya watu.
Hapana.
Inawezekana mtu akawa juu kidaraja. Sawa? Kidaraja ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo.
Sahihi.
Umetoka kutoa mfano hapa mzuri kabisa.
Naam.
Mtu anaweza kusema bana, hii ni amri kutoka kwa kiongozi wetu wa juu. Maana yake yule mtu ndio yuko huko mbinguni.
Tena asemi kiongozi, hii ni amri imeotoka juu.
Toka juu.
Yaani hata ile kiongozi anaona hasemi, anasema tu hii ni amri imetoka juu.
Hasemi. Kutoka juu. Sah. Kwa hiyo kama ni amri kutoka juu, maana yake nini? Ndio yule mtu yuko juu huko.
Hapana.
Maana yake hii amri imetoka kwa kiongozi mkuu. Ndio maana yake.
Au imetoka kwenye cheo kikubwa.
Kikuu. Basi. Sasa matumizi ya lugha ndugu yangu umesema mwenyewe, alafu unasahau muda huo huo katika hali ya namna. Haya, sikiliza maneno haya. Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, anamwambia la takhaf innaka antal a'la.
Salam.
Tafsiri za Kiwahabi, usiogope wewe Nabii Musa, hakika wewe upo juu. Je, Nabii Musa pale alikuwa juu ya vichwa vya wachawi?
Hapana.
Sasa hili neno uko juu maana yake ni nini katika hali za namna hiyo? Sasa basi, walam yakun Musa fawqa as-sahara fil makan, na wala hakuwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam kuwa juu ya wale wachawi eti kwa sababu hii ala inaonyesha makania. Haikuwa hivyo katika hali za namna hiyo mzee. Yaani kwa mtu anayetafsiri tafsiri za hawa jamaa ni sijui tafsiri za namna gani. Wa innama kana fawqahum ma'nawiyan haythu qaharahum wantasara alayhim biidhnillah. Maana ya kuwa juu ilikuwa ni kimaani tu. Kimaani kivipi? Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru Nabii Musa alayhi salatu wasalam kwa idhini yake.
Salatu wassalam.
Ile nusura ambayo Mwenyezi Mungu anamnusuru Nabii Musa, hiyo ndio inaitwa kuwa juu katika hali za namna hiyo.
Juu.
Hao wanatafsiri kuwa juu maana yake mbinguni au
Ni kuwa mbinguni. Yaani kila wanapoona juu mbinguni.
mbinguni. Ni mtihani mkubwa. Haya, sasa haya ndio mambo jinsi yalivyo katika mazingira. Sitaki mimi kutoa bakora zangu, nasubiri kwanza hayo huo ushahidi mrefu uletwe, alafu na mimi ndo nitazitoa zile bakora zangu.
Ni mrefu.
Tumalizie hapo na mimi niweze kumalizia hapa.
Hivyo tu, katika Sahihu al-Bukhari zipo hadithi nyingi zinazoonyesha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi yake. Moja ya dalili ni hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, na hadithi hii ni mutawatir kama alivyotaja al-Imamu Sabun katika kitabu chake Aqidatu Salaf wa Ashabi al-Hadith. Sahaba Abu Huraira asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anateremka Mola wetu tabaraka wa taala, hina yabqa, pale inapobakia, Thuluthul akhiri min al-laili, theluthi ya mwisho wa usiku Allah anateremka. Anateremka kutoka wapi? Twaomba mtujibu hadithi.
Aya. Sasa sikilizeni hizi akida chafu za hawa ndugu zetu. Narudia tena maneno haya. Mawahabi ishu kwao sio kusoma aya, sio kusoma hadithi.
Kusoma hadithi.
Ishu kwao ni uelewa wa aya na hadithi. Wanaelewa walivyoelewa salafu salihi, au wana uelewa wao ambao unaleta shida katika umma na jamii. Anasoma hadithi hii, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunia, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa tafsiri za mawahabi wanasema anateremka Mola wetu. Hizi ni tafsiri za kiwahabi.
Kiwahabi.
Sasa hebu sikiliza haya maneno, alafu twende tukawatazame salafu salih katika hadithi hii. Wao wametafsiri hichi anachotafsiri huyu wahabi. Twende kwa al-Imam Malik, yeye anasemaje katika hali za namna hiyo? Msikilize Imam Malik. Imam Malik anasema, qala al-Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu. Imam Malik ibn Anas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikia, anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ay amruhu.
Naona kazi hiyo.
Salafu salihi, mwema katika wema waliotangulia, yeye anasema hii hadithi inaposema yanzilu rabbuna, yeye anasema amruhu, kinachoteremka ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amri yake.
Anakuja Wahabi, yeye anasema anateremka Mungu mwenyewe kutoka mbinguni.
Ni Mungu. Mungu mwenyewe.
Hii ni hatari sana katika hali za namna hii.
Hatari kubwa sana.
Unaona kazi? Al-Imamu Malik ibn Anas yeye anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ay amruhu, kinachoteremka ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amri yake
Wahabi anasema yanzilu rabbuna ni Mola mwenyewe kwa dhati yake, anatoka kule alikokuwa anashuka kuja katika mbinguni katika hali za namna hiyo.
Mungu mwenyewe ndo anatoka alipokuwa ana hatari.
Jamani, amkeni, hii ni akida chafu. Kama Imam Malik angekuwa anajua anashuka Mungu na yuko mbinguni huko, asingesema yanzilu amruhu, kinachoteremka ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asingesema maneno haya.
Ni amri, asingezungumza hivi.
Sasa wewe zinduka, ukubali maneno ya Wahabi huyu au ukubali maneno ya salafu salih ambayo ni Anas, ni al-Imam Malik ibn Anas katika hali jinsi alivyosema katika mazingira kama haya.
Malik ibn Anas. Naam.
Hebu tuwe makini ndugu zangu, hizi akida ni akida chafu kabisa. Mwenyezi Mungu hakai mbinguni, Allahu maujudun bila makani. Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba sehemu zote yupo na alikuwepo na ataendelea kuwepo. Na Mwenyezi Mungu hana tabia ya kubadilika badilika. Jana alikuwa sehemu fulani, kesho anabadilika anakaa kwenye kiti fulani, kesho kutwa anabadilika kwenye mbingu fulani, siku nyingine anabadilika.
Leo
Mungu hana tabia hiyo, hana tabia hiyo ya namna hiyo katika hali za namna hiyo. Alikuwepo kabla ya kuumba chochote na yupo baada ya kuumba chochote katika hali za namna hiyo. Vile alivyokuwepo ndivyo ataendelea kuwa yupo katika hali za namna hiyo, kabla ya sehemu, kabla ya upande, katika hali za namna hii.
kuwepo.
Nakuja unasema maneno gani ya hali za namna hii ndugu zangu? Hii ni hatari sana.
Hatari sana, hatari kubwa.
Nikimalizia hapo, akaja akatoa dalili ya Mi'raj. Hapo sasa ndipo nilipoona kama hawa jamaa wana shida kubwa sana, kwamba Mtume amekwenda Isra na Mi'raj, akaenda mbinguni.
Miraj.
Alipofika wingu wa saba akakutana na Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Mimi nilitaraji alipofika wingu wa saba, kwa mujibu wa Wahabi huyu atasema akakutana na Mungu.
Na Mungu.
Si wanasema Mungu yuko mbinguni hapo? Sasa kama yuko mbinguni, nilifikiri wakati mtume anakwenda alipofika mbingu ya saba kakutana na Mungu.
Na Mungu mwenyewe.
Kumbe kakutana na nani?
Na Musa
Na Musa katika mbingu ya saba. Kisha malaika Jibril akamwambia, huko mbele kunakoendelea mimi siwezi kwenda kwa sababu nikienda nitaungua. Akaenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu akamfaradhishia swala 50.
Akawa akirejea pale kwa Musa, Musa anamwambia kakwambiaje Mola wako? Kadha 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 kadha. Arudi ukamuombe takhfifu, sababu mimi watu wangu walipewa swala tatu tu ziliwashinda. Ikawa kwa hiyo kukaa kuna safari ya kwa Musa na kwa Mungu, kwa Musa na kwa Mungu, kwa fasiri yake. Kwa hali hiyo sasa anasema je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko mbinguni juu huko, uko mbinguni uko juu huko. Ndipo alipokwenda kukutana na mtume, ishara ya kwamba ndo Mwenyezi Mungu yupo kweli.
Anapo mbinguni.
Ndo akili sawa kweli? Kwani hata mimi nikipanga kwa maana nikapanga timu yangu, kwa maana nikakutane nao Morogoro, ndo maana kwamba mimi naishi Morogoro?
Hapana.
Hii ni hatari jamani, tuweni makini na hawa watu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo neno tu kwamba rejea kwake, ndiyo. Kwani hata sisi tunapokufa tunaenda kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mbona tukifa tunazikwa ardhini?
Naona kazi hiyo.
Unajua kuna vitu vingine ni vitu vichache sana. Sasa mimi nataka nije nieleze, sikutaka hii clip iwe ndefu sana sababu mpaka hapa tushaeleza kwa urefu sana. Nitakuja kuanzia hapo katika kisa cha Mi'raj, alafu mtakuja kuona ufasaha wa uelewa mdogo kabisa wa ndugu zetu hawa wa Kiwahabi.
Sawa.
Mimi ni msifu tu ndugu yetu, kaongea kwa heshima, kwa nidhamu, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Kaongea vizuri, hajakejeli, hajatukana, hajaongea maneno machafu, kaongea kwa ufasaha mzuri kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu amjaalie aweze kuona haki mahala ilipo, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea sehemu ya pili kuanzia hapo katika kisa cha Mi'raj ili tufanye uchambuzi uliokuwa bora. Cha msingi tu angalizo nataka kulisema kwa jamaa zetu wazee wa komenti za matusi. Kukomenti matusi au kejeli wala haisaidii chochote, haisaidii chochote. Kwanza katika watu ambao tulishayazoea matusi ni sisi hapa. Tena kwa mtu asa mshirikina, kuna mtu mshirikina zaidi ya akida hizi.
Ni hatari sana.
Hizi akida za kishirikina rasmi kabisa hizi.
Kida hatari mno.
Kwa hiyo eti mshirikina, mganga. Sasa alokuambia uganga haramu nani? Yaani wewe sisi ukituita mganga si ndio tunaona yes safi sana. Sasa alokuambia uganga haramu nani? Wewe ndo mtume mwenyewe, wewe ndo Mungu aloharamisha uganga?
Yaani kuna
Hajamaa namna gani hawa?
hatari sana sasa. Na
Kwa hiyo cha msingi nyewe tukaneni, matusi yenu hayatuziwi chochote wala hayapunguzi chochote, bali hayo matusi mnayotukana ndio yanatuongezea kasi ya kuwatambueni nyinyi ni wakina nani na watu wanawafahamuni sa kwa ufasaha. We kama una akili sawa sawa, ingekuwa una komenti kitu kinachoeleweka. Maana ya kukomenti, andika maoni yako, uliza swali au kadhalika, fanya ufafanuzi kama una maarifa ya ufafanuzi katika kile ambacho kilichoongelewa.
Au uliza swali.
Lakini hujui kitu wewe, mjinga wewe, mchawi wewe, shirikina wewe, ndio comment hizo, si wazimu wa comment.
Sandoni.
Na kanuni walivyo hawa wana tabia kwenda kuhamasishana katika magrupu yao. Wakishahamasishana katika magrupu yao, wanakuja kwa ajili ya kushambulia na kutukana.
Wanakuja kama nyuki kutukana.
Kuja kushambulia na kutukana. Lengo eti wa mdhoofu yule anayezungumza, huu ni ulaghai katika dini. Alafu mnasema hiyo ndio akida sawa sawa. Akida gani uhuni huo?
Na shekhe wafahamu tu kwamba kila wanavyotukana ndivyo wanavyozidi kuongeza. Yaani sawa mpiga teke chura, maanake unamsogeza tu ili aelekee kule alipokuwa anakwenda. Kwa lugha nyepesi ni kwamba fanya comment utakayotamani kufanya, utakayoamua kutukana, tukana vile utakavyoweza kutukana. Sisi haiturudishi nyuma, haitusaidii chochote katika hicho. Kipindi kitaendelea kwenda kama kawaida, kipindi cha Mtandaoni, kwa sababu tunakifanya sisi, tena tuna mahaba nacho kipindi hichi, tunakifanya kweli kweli, hasa tunatakiwa kifanyike. Ndugu yetu huyu bwana ameongea vizuri sana, Wahabi huyu kasema vizuri, kaongea kwa nidhamu, lakini pia na kaongea kwa adabu. Nasi pia kama kawaida yetu tunampokea mtu kadiri anavyokuja, midhali kaja kwa nidhamu na adabu, nasi pia tunakwenda naye kwa nidhamu na adabu, ila anayekuja kwa kujichanganya basi naye tunakuwa naye ulalo ulalo, maana yake si jambo dogo. Kwenye kona wanapita na 180, maana yake si jambo la kawaida. Lakini kwa mtu ambaye tayari anakwenda katika namna hii, tutakwenda naye vizuri kabisa. Mimi nikwambie tu itoshe kwamba kujua akida zinazosema kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni ni akida za Firauni ambazo mawahabi wengi wako wanaishi na akida ya namna Hii. Kwa hivyo zinduka tu hapo ulipo Wahabi. Ikiwa kama ulikuwa hujajua, tambua sasa kwamba wazi kija mtu anakuambia Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, jua kabisa hapo umeingia choo cha kike. Maana yake haraka sana takiwa uachane kabisa na habari za Wahabi. Mimi nikwambie tu kisa cha Miraji kina ladha sana kwa wakati wa uchambuzi wake. Nikusihi tu kwamba usibanduke katika kuendelea kumchambua huyu ndugu yetu Wahabi ili uweze kupata yaliyokuwa mazuri kabisa. Kipindi kijacho tutasoma komenti na kisha baada ya hapo tutajua tu komenti za watu wanaojielewa na wana komenti za mawahabi, haswa katika namna ambavyo zinavyoandikwa. Mimi nikusii tu endelea kuwa nasi katika kipindi hichi cha Wahabi Mtandaoni ili kuvuna aliyokuwa mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.